Naamini sasa shauku, kiu cha Wanayanga na Watanzania angalau kupata picha na kuona muonekano wa uwanja mpya wa klabu yetu ya Yanga utakavyofanania. Gesha, takiwa ipande juu. Sasa ule wakati wa kuona uwanja wa klabu ya Yanga utakavyofanania ndio umefika. Tulivyowaambia hatujengi maeneo ya kuchezea mpira, tunajenga uwanja. Takwenda kushuhudia dakika chache zijazo. Yes. Na juzi niliwaambia waandishi wa habari hapa, katika zunguka yangu barani Afrika, ukiondoa ule uwanja wa taifa wa Morocco, uwanja wa pili kwa uzuri ni huu ambao mnakwenda kuushuhudia siku ya leo. Niwaombe ushers ambao mmeandaliwa kuja hapa meza kuu,
Ah, sasa hivi sasa hivi.
mlioandaliwa pia kuja na mkasi ule. Wananchi, mko tayari? Tuko tayari? Shangwe bado hazitoshi. Tuko tayari? Asante sana. Kwa nukta hiyo ni kuombe Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa klabu ya Yanga, makamu wa rais kutoka TFF, bosi wetu Ghalib Said Mohamed, tusogee hapa mbele na nyie sasa mtatuongozea zoezi hili kukata utepe. Viongozi mtusaidie kutoa hii meza hapa. Steward, naomba kidogo wachache mje hapa haraka haraka kutoa hii meza. Sogeze pembeni ili kila kitu kionekane mubashara. Shikia chini na hizi mic zisianguke. Sogezeni kwa pembeni pale kwenye AC. Na mimi nisogee hapa mbele. Na sasa mdhamini wa klabu ya Young Africans Ghalib Said Mohamed anamkabidhi mkasi mkuu wa mkoa, na kitendo kinachofuata sasa ni kwenda kukata utepe na wanayanga waweze kuona muonekano wa uwanja. Naomba tumhesabie mgeni rasmi kutoka 1 mpaka 3, alafu atupe godije. Subiri, twende wananchi. 1. Haya, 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 haya. Huo ndio muonekano wa uwanja wa Yanga. Sijasikia shangwe bado, sijasikia shangwe. Kwa sababu Kamanda Mlilo ametuahidi ujenzi ukiwa unaendelea ulinzi utaimarishwa. Sisi kama Yanga tumefurahi. Wakilisha kamati tendaji, wanachama na mashabiki wa klabu yetu, anasaini huo ushirikiano ujenzi wa uwanja kati ya klabu yetu ya Yanga na GSM Tanzania Limited. Na sasa rais wa GSM Tanzania Limited Ghalib Said Mohamed naye anasaini mkataba huo.
Kuonyesha sasa zoezi ni rasmi na linakwenda kuanza na kila kitu kimekubaliwa. Tuwapigie makofi mengi sana viongozi wetu kwa tukio hili la kihistoria. Kihistoria, picha zilizobeba matumaini makubwa kwa wanayanga. Kisogea kwa mbele ndio uzuri. Mkuu wa mkoa ni jambo la familia, analisimamia kifamilia, hakuna kinachoharibika. Tuongeze makofi wananchi. Jambo limetimia sasa, siku ya kihistoria imekamilika na klabu yetu ya Yanga iko tayari. Tutoe meza hizo kwa ajili ya picha na mgeni rasmi, alafu tuweze kumruhusu Mheshimiwa mkuu wa mkoa, yuko na shughuli mbalimbali, akaendelee kulitumikia jiji la Dar es Salaam. Asante sana. CEO mpya wa bodi ya ligi umefika na mambo ni mazuri. Zoezi linalofuatia ni zoezi la picha sasa. Ningeomba Mheshimiwa mgeni rasmi sogee pale kwenye picha. Picha ya kwanza iwe picha ya mgeni rasmi, Rais wa GSM na Rais wa Yanga,